Leo mtu ambaye anakuja anasema kiwake tu, kichafuke tu, haina shida. Mimi huwa nakuwa na mtazamo mmoja kwenye mazingira haya. Napomuona mtu anasema bana kichafuke tu, kiwake tu, ninamchukulia huyu mtu pengine nafsi yangu naona kwamba huyu pengine sio raia wa hii nchi, kwa sababu kama ni raia wewe una wazazi wako, una ndugu zako ambao unaishi nao, mama zako, bibi zako, babu zako unaishi nao, una watoto. Huwezi ukaweza ukataka nchi hii iingie kwenye matatizo, iingie kwenye vurugu, iingie kwenye maeneo mambo ambayo sitofahamu, kwamba kiwake ili kiwe nini? Yaani unataka kiwake ili iwe nini?
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu Waislamu, watukufu watazamaji wa hii Kalela Online TV, kwa jina naitwa Hussein Seif Mchomolo, ni katibu wa taasisi ya Darul Istiqama for Islamic Development, na leo alhamdulillah vijana hawa wamenitembelea hapa ofisini. Mbona na mimi nitoe ujumbe wangu kwa jamii kama nasaha ya kuweza kuwanasihi Watanzania wenzangu, hasa kwa kipindi hichi ikiwa tunaelekea katika mazingira ya kupata viongozi wa nchi yetu, viongozi katika nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge na uraisi. Kikubwa sana ni kuwaasa kwamba tuende katika mazingira haya tukithamini na kuitunza amani yetu katika hii nchi yetu ya Tanzania, kwani lolote litakalotokea ambalo litakalosababisha kuweza kuondoa amani katika hii nchi, basi wawajibikaji wakubwa wenye kupata matatizo na hasara ni sisi wenyewe wa Tanzania. Hatuna Tanzania nyingine, Tanzania yetu ndio hii, na Allah ndiyo ametujalia sisi kuzaliwa hapa kama walivyozaliwa wengine kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, nafsi yetu ya kwanza tunawajibika kuweza kuitunza amani tuliokuwa nayo, kwani amani ndio kila kitu. Amani ndio kila kitu. Mambo mengi sana yanaweza kufanyika mahala ambapo pana amani. Mnaweza mkakaa mkazungumza jinsi gani ya kutenda haki, jinsi gani ya kuweza kuamiliana katika mambo yaliyokuwa sahihi ya kisheria, mahala ambapo tayari pana amani. Ikiwa kama hamna amani, hamwezi kuwa na fursa ya kuweza kusimama, kuweza kukaa, kuweza kuzungumza, kukusanyika kwa jambo jingine lolote. Kwa hiyo first, kwanza ni waase wa Tanzania tuweze kuitunza amani yetu, na kwani mazingira ya amani ni kitu kimoja muhimu sana. Amani hustawisha uchumi, biashara, uwezeshaji na uzalishaji mali huongezeka wakati kuna utulivu na kuna amani katika ile eneo. Kama hamna amani, hakutakuweza kuwa na biashara, hakutakuweza kuwa na uzalishaji, hakuwezi kuwa na masuala yoyote yale yenye kuleta maendeleo. Lakini katika nchi yetu kama hivi mazingira ya sasa, tunapata watalii, wawekezaji mbalimbali wanakuja kwa sababu tu kuna amani. Kwa nini watalii hawaendi Kongo? Kwa nini watalii hawaendi Sudani? Hawaendi na maeneo mengine ambapo kuna vurugu? Kwa sababu hawezi kwenda kutokana na kuna hali ya vurugu, kuna hali ambayo isiyoeleweka na isiyokuwa mzuri. Kwa hiyo kuja kwetu watalii Tanzania ni kutokana kwamba tuna amani. Kwa hiyo tuidumishe hii amani. Lakini jambo jingine, sehemu ambapo pana amani huwezesha elimu na maendeleo. Watoto huenda shule bila hofu. Kama ambapo sehemu kuna vita, kuna vurugu, watoto hawezi kwenda kusoma, watoto wetu hawezi kufanya jambo lolote lile. Hata sisi wenyewe hakuwezi kuwa na mambo ya kilimo, hakuwezi kuwa na mambo yote ya maendeleo. Kwa sababu gani? Pana vurugu. Lakini ukiwa na amani huwezesha elimu na maendeleo. Serikali na jamii husika kujikita katika maendeleo badala ya kupambana na changamoto au kama sehemu ambapo kuna migogoro.
na mambo mengine. Kwa hiyo tukidumisha amani, na maana haya mazingira yatakuwa ni yenye kuweka katika mwelekeo uliokuwa mzuri. Lakini kitu kingine, hudumisha maadili pia na umoja. Amani hujenga mshikamano, hujenga mapenzi na kuheshimiana kati ya watu na watu, kati ya watu wa dini, kati ya watu wa makabila na mitazamo tofauti. Maadamu tu mna imani, basi mitazamo yenu inaweza kila mtu anayejengea utaratibu wake wa kuweza kuvumilia na kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kuishi na mazingira yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tudumisha amani ya mambo mengi sana yanaweza yakatufika katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini hulinda maisha na mali. Leo wafanyabiashara wana uwezo wa kutembea kama huku kwetu kusini, wanaondoka wanaenda zao Dar es Salaam, wanaenda maeneo mengine, wako wenye uwezo wa kwenda mpaka China, kwenda Sukatari, kwenda wapi, kwenda kuchukua mali kwa ajili ya kuja kuuza, kwa sababu tu kuna amani. Watu wanaweza kufanya haya mambo kwa sababu kuna amani. Lakini kama kuna uvunjifu wa amani, kuna hofu, hakuna tajiri ambaye ataweza kuondoka hapa akaenda kuchukua mali na kuweka dukani kwake, kwa sababu wakati wowote wanaweza watu wakaja wakapora wakaweza kuondoka. Tumeona juzi juzi hapa ndugu zetu majirani zetu hawa Kenya, katika ile siku ya Sabasaba wamefanya vurugu sana, wamefanya vurugu, wamevunja maduka, sio ya supermarket nyingi wamevunja, wameiba mali, wameiba kila kitu vya watu, wamepora. Sasa yale ni mazingira ya uharibifu, ni mazingira ya uharibifu, ni mazingira ya kutoheshimiana, ni mazingira ya kutolinda utu wao, ni mazingira ya kutolinda mali. Kwa hiyo sehemu ambapo pana amani huweka fursa na uwezo mzuri kwa watu kuhakikisha kwamba wanaweza kulinda mali, wanaweza kufanya yale mambo ambayo yaliyokuwa ni sahihi. Lakini kikubwa kingine, amani ni katika baraka ya dini. Katika dini yetu ya Kiislamu imehimiza sana amani. Lakini umejengwa Uislamu wenyewe umejengwa juu ya misingi ya amani. Mafundisho yake yanahimiza utulivu, yanahimiza usalama, yanahimiza kuishi kwa amani na watu wote, na hata neno lenyewe Islam ni neno ambalo limetokana na neno la Kiarabu lenye maana salama. Kwa hiyo niwaombe sana tuhudumishe amani. Allah anasema Allahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratil mustaqim. Allah anaita kwenye nyumba ya amani na humuongoza mtakaye kwenye njia iliyonyooka. Kwa misingi hii tunalazimika sisi kuhakikisha kwamba tunajenga utaratibu wa amani, tunajenga utaratibu wa kuhakikisha kwamba tunaamiliana na kuvumiliana katika yale mapungufu yaliyokuwepo. Hii itakuwa ni yenye kujenga faida kubwa sana na kuweza kujenga misingi yetu mikubwa sana ya kuweza kuitunza nchi yetu, kwani amani ni tunu. Hii amani ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia Watanzania. Leo mtu ambaye anakuja anasema kiwake tu, kichafuke tu, haina shida. Mimi huwa nakuwa na mtazamo mmoja kwenye mazingira haya. Napomuona mtu anasema bana kichafuke tu, kiwake tu, ninamchukulia huyu mtu pengine nafsi yangu naona kwamba huyu pengine sio raia wa hii nchi. Kwa sababu kama ni raia wewe una wazazi wako, una ndugu zako ambao unaishi nao, mama zako, bibi zako, babu zako unaishi nao, una watoto, huwezi ukaweza ukataka nchi hii iingie kwenye matatizo, iingie kwenye vurugu, iingie kwenye maeneo mambo ambayo sitofahamu kwamba kiwake ili kiwe nini? Yaani unataka kiwake ili iwe nini? Na kwa nini kiwake? Kwa sababu zipi? Yapi? Sasa ni yasi pia jamii ya vijana waache kuchukua agenda za watu na kuzibeba na kuzifanyia kazi. Hawa wengi ambao leo hivi wanasema bana tupambane tuwake, ni watu ambao tayari wameshajiwekea mazingira. Kikiwaka hapa, shwasha kiberiti tayari kimewaka, wao wanachukua private jet zao, hawa wanaondoka zao. Wewe na mimi ambaye hatuna kwa kukimbilia, tutakuwa ni wa kwanza wenye kuumia. Leo hatuna kwa kwenda Tanzania. Upande wa kusini kuna Msumbiji, nako hawako vizuri, wako na vurugu. Upande wetu wa kaskazini na upande wa mashariki kijirani wa Kenya wako na vurugu. Njoo upande wa magharibi kuna Wakongo, kuna vurugu. Unakimbilia wapi? Kama sisi wa Tanzania tunakimbilia wapi? Kwa sababu wa Msumbiji wanakuja Tanzania, au Wakenya wanaikimbia kupambana huko na kutoweza kuishi vizuri katika maeneo, wanakimbilia Tanzania. Wakongo wanakimbilia Tanzania. Wewe utaenda wapi? Leo unaposema kwamba uiwashe nchi yako, unaenda wapi? Kwa hiyo ni waase sana vijana, na tuweze kuwasikiliza vizuri, tusibebe agenda za watu tukaja kuiharibu nchi yetu.
Watu ambao tayari wana watu wao huko, wameshawawekea mafungu yao ya mapesa, wameshawaahidi mambo yao kwamba tu waje watuvuruge katika sisi nchi yetu, wao waondoke waende wakatumia hayo matunda ambayo wameahidiwa. Mimi na wewe hatuna kwa kukimbilia. Nchi yetu ni Tanzania na ndipo tulipozaliwa, tutafia Tanzania. Hatuna budi kusimama kidete kuilinda amani hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hii ni neema na utakuja kujutia neema ikiondoka. Leo mkono mtu anaona tu kama hakika amezaliwa na mikono yote miwili, anafanya shughuli zake, lakini atakuja kukumbuka mkono wake mmoja, aidha wa kushoto au wa kulia, pindi tu umeondoka. Ile thamani atakapokuja kupata shida na yale mazingira ambayo kushindwa kuweza kumuvu katika baadhi ya mambo, ndipo atakuja kukumbuka umuhimu kabisa wa ule mkono ambao umeweza kutoka. Na ndivyo ilivyo amani, kwamba leo tutakuja kuikumbuka hii amani baada ya kwamba imeondoka. Ila sasa kwa kuwa unaamka asubuhi, unajitikisa, unaondoka, unaenda sokoni, unanunua mahitaji yako, unakaa nyumbani, unakula, hamna shida, unaona kitu cha kawaida sana. Lakini amani ikija kuondoka, tutakuja kuikumbuka hii na kuirejesha itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nimalize kwa kusema sana, kwa kuasa, tunaenda katika chaguzi hizi za serikali katika nafasi ya udiwani, ya ubunge na urais. Wale watakajaliwa kwenda kwenye mikutano ya kampeni waende wakasikilize vizuri watu wao, kwa wale ambao wanaokusudia kuweza kuwachagua. Lakini watakapotokea watu kutuhamasisha kufanya vurugu, tusikubali, tuwakatae kwa kuwadhihirishia kabisa kwamba hilo jambo la vurugu si desturi, si kawaida na si utamaduni wa Mtanzania. Sisi ni ndugu, tunaishi pamoja, wa dini zote, makabila yote, vyama vyote, jinsia zote. Kwa mazingira haya, umoja huu nataka tuhudumishe hadi pale Mwenyezi Mungu atakaposema sasa basi katika hii ardhi na hii dunia, ili iwe nasi tumepata hizi baraka za amani. Mpaka hapo niwashukuru kwa kunisikiliza. Tunaomba sana muendelee kuiangalia Kalela Online TV ili tuweze kufikia malengo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.